Ni za Holy Spirit. Na alika Mungu katika mioyo yetu tuweze kufungua mioyo yetu ili tuweze kukula kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ni nani? The Holy Spirit. Who is he? Bwana Yesu asifiwe. Who is the Spirit of the Lord? Roho wa Mungu ni nani? When he the Spirit will come into you. When he the Spirit will come into our mind. The Spirit of God is here. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit is God is here. The Holy Spirit. Roho wa Bwana ndiye anatuweka kwa uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ndiye anatuwezesha hata kutembea katika njia yake, kwa sababu alisema kwamba na mimi ndiyo njia. Yesu Kristo akatazama akaona ametembea hapa kwa dunia miaka si nenda, akiwa njia na kielekezo hata kwa wale wanafunzi wake, kwa wale watu ambaye walimuita Yesu Kristo, wale watu ambaye walifunuliwa macho yake ya kiroho kuona ya kwamba naye Yesu ndiyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akatazama akasema ya kwamba naenda kuondoka na siwaachi hivyo. Walikuwa na baba, walikuwa na mwana, nitawaacha aje yatima. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba kuna vitu fulani ambayo mtafanya na sitawaacha hivyo kama yatima. Roho wangu ambaye ni Roho wa Baba yangu ambaye anaishi ndani yangu nitawamwaga kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu ni kielekezo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna Roho ya Mungu kuna freedom. Bwana Yesu asifiwe. Where the Spirit of God is, there is freedom. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa maisha yako kuna mahali unasikia ni ya kwamba umebanwa na vitu kwa maisha yako? Niko hapa tu kusema ya kwamba where the Spirit of God is, there is freedom. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu akatuambia kwamba the Lord is spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hiyo ni 2 Corinthians chapter 3:17. Where the Spirit of God is, there is freedom. Kwa hivyo leo kuna freedom mahali hapa kwa sababu Roho Mtakatifu wako nasi. Bwana Yesu asifiwe. Macho yetu ambayo ni ya kiroho ikiweza kufunguliwa, tutaona mabadala ambaye venye tunaishi tukiona. Kuna mawazo ambaye ni ya kibinadamu, kuna usemi ambao ni wa kibinadamu, kuna maarifa ambaye ni ya kibinadamu, lakini Roho wa Mungu anakuja kupindua hiyo yote ndiye aweze kutupatia the mind of God. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku Yesu alipobatizwa, naweza kumbuka mtumishi wa Mungu John alibatiza Yesu Kristo na maji, na hapo hapo Yesu kuamka akatazama juu na akaona mbingu imepasuka ama imeachana, na Roho wa Mungu ukashuka juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe, kama njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ukaingia ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa anaenda kwa utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ile sheria ilikuwa lazima watu wabatizwe, lazima angepita mahali pale. Na akakuja akasema ya kwamba John, kunaye ambaye anakuja. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi nabatiza tu kwa maji, lakini Yesu anakuja na anabatiza kwa Roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kutoka hapo tunaona Yesu ya kwamba aliendelea na safari yake na injili yake na kumtumikia Mungu hapa duniani akiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akaongozwa hadi kifo chake, akaongozwa hadi majeraha yake, hata mahali alipofika akasikia ako chini sana, hakutegemea mtu kama venye tuliambiwa leo asubuhi. Roho wa Mungu ulishuka mahali pale ukamnenea hadi roho yake ikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akatimiza kazi yake. Sisi ambaye tumeitanishwa na huyu Yesu tunahitaji sana Roho Mtakatifu, tunahitaji sana hekima yake na hata busara yake. Neno la Bwana linasema ya kwamba naye Roho wa Mungu huchukuza, anachunguza hata mafikra ya Mungu Baba na anawafichua wana ambaye wanamuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunawezeshwa kuona maono, ndipo tunawezeshwa kuona ndoto, ndipo tunawezeshwa vile vitu ambaye zinakuja ambaye sio mzuri ama mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile tribe ya Isaka, Roho Mtakatifu aliwatumia kuona mbele ni nini ambayo itatokea 2027, 2028, 2030, nao kunyenyekea mbele ya Mungu na kumuita Roho wa Mungu ili awawezeshe ile ambao wameona iweze kutimika, na kama ni mbaya iweze kukanushwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunaulizwa siku ya leo tumpatie nafasi ndani ya moyo wetu. Kuna kazi ambaye anafaa kufanya ndani ya roho yako, lakini kama Pastor Joseph alituambia, kama mioyo yetu ni ya chuma, Roho Mtakatifu ataingia aje mahali pale? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atafanya kazi aje ndani yetu? Atatupatia aje hekima na busara kwa kila hali yote ya maisha. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mama, uwe baba, unahitaji Roho Mtakatifu aweze kukuelekeza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kujua maisha na utamu wa maisha, utamu wa maisha uko ukiwa ndani wa rohoni wa Bwana. Kwa sababu ukiwa ndani wa rohoni wa Bwana, kuna mambo ambaye ni tamu za hapa duniani utaepukana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unaongozwa na Roho Mtakatifu, na chombo ambaye ni cha Roho Mtakatifu iko na njia ambaye inafanya kazi, iko na njia ambaye inanena na inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuingie katika kitabu cha John. John 19:33 to 34. John 19:33 to 34. John 19:33 to 34. Hapa ni Yesu anasulubiwa. Inasema hivi mstari wa 33. But when they came to Jesus and saw that he was already dead, they did not break his legs. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilitimia kwa sababu alisema mfupa wake hautaguzwa. Walikuja mahali pale wakapata ya kwamba ashatoa roho yake na akaipatiana kwa Mungu Baba. Mstari wa 34 ikasema hivi, but one of the soldiers pierced his side with a spear. Ya kwamba mahali pale kulikuwa na mtu ambaye ni askari, akachukua mshale ama mkuki ama spear akamdunga mahali pale, na inaendelea kusema and immediately blood and water came out. Bwana Yesu asifiwe. Ule askari alipodunga Yesu mahali alikuwa amesulubiwa, vitu mbili zilitoka, ambaye ni damu na maji, na iko na umuhimu sana katika maisha yetu. Kumbuka Yesu katika kitabu cha Matthew 26 alisema ya kwamba mwili wangu na uvunja vunja muukule kama huu mkate, naye damu yangu naiachilia muikunywe ili muweze kusamehewa dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ikatoka, naye maji ambaye yanafananishwa na Roho Mtakatifu akatoka, zote zikatumwagikia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, kama wewe ni muamini, unahitaji kuwa naye ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali yoyote ambaye ni ya maisha, Roho Mtakatifu ako na busara na hekima ya kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na sitaki kuingia to the gifts of the Holy Spirit, but kuna vitu ambaye Roho Mtakatifu anatufanyia apart from the gift za ndimi, za kuponya, za kutenda miujiza. Kuna vitu zingine ambazo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yetu, na siku ya leo ndio tunaweza endelea kujifunza. Na ujue Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa maisha. Kitabu cha Genesis 1 verse 1 and 2 inasema ya kwamba naye Mungu aliumba dunia na mbingu. Mstari wa pili inasema ya kwamba naye Roho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza katika Biblia ambaye sisi tunaambiwa ni Mungu Baba na Roho wake. Kitu ambaye ni muhimu sana kwa maisha ya Mwanakristo. Roho yake ikaona ya kwamba huku ni giza, hakuna mfano ambaye Mungu angependa, na ndiyo maana ilifika mahali pale itupatie mfano tuweze kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ni muhimu sana katika maisha yetu.
Na unajua hata kitabu cha kale katika Numbers 11 verse 17, Musa alipoongoza jamii yote ya Wanaisraeli akiwaelekeza katika Canaan, ule mji ambaye wataweza kupumzika. Naye Mungu alitazama akaona Musa tu haezi fanya ile kazi akiwa peke yake. Wana wa Israeli ni wengi sana. Akaambia Musa, nataka utafute wazee. Hao wazee wakusaidie kwa uongozi wa hao wana hadi wafike mahali pale ambaye nimekuita uwapeleke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo verse 16 inasema hivi: God tell Moses, I will take the same spirit that is on you and put the same spirit on the elders so that they help Moses. Bwana Yesu asifiwe. Na ikanishangaza sana. Hata hapa kanisani kuna roho wa Mungu ambaye hao pastors wanatumikia na inafanya kazi ndani yao. Sisi ambao ni wa leaders mahali hapa tunahitaji the same spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuwa mahali hapa nikiwa pastor mdogo wa Pastor Florence, Pastor Joseph, lakini ile roho ambayo inafanya ndani yangu si roho yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ambayo inafanya kazi ndani ya Pastor Joseph, ndani ya Pastor Florence, hiyo ndio inafanya kazi hata kwa sisi waumini wa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote ambaye hatakubali hiyo roho ya Roho Mtakatifu anakuwa mtoto ambaye ni wa kuasi, a rebellious child. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtoto ambaye roho hata ikijaribu kumwagika ndani yake anaikataa, moyo wake ni wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Akiambiwa fanya hii anakataa, fanya hii anakataa. A rebellious son. Hata hapa kanisa we have to be of the same spirit, the spirit of God. Hata kwa nyumba yetu sisi wazee, kama kweli tunaongoza na Roho Mtakatifu, nyumba yetu pia the same spirit of God ifanye kazi kwa mama wetu, ifanye kazi hata kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata freedom hadi kwa manyumba zetu. Venye tuna relate na bibi zetu na ume wetu, tutapata freedom kwa sababu Roho wa Mungu ako mahali pale anaingilia. We have to be of the same spirit. Roho wa Mungu ako na nguvu na uwezo. Roho wa Mungu ako na busara na hekima ya hali ya juu katika maisha yote ambayo tunaendelea nayo. Hata hapa kanisa, kama wewe ni kiongozi na kuna mambo ambayo unataka kufanya ndani ya hii kanisa, una need Roho wa Mungu ili akufungue macho uone. Roho wa Mungu ili aweze kufikisha matumaini yako ufikishe. Kama ni plot unataka kununua, Roho wa Mungu akutie nguvu uweze kununua. Kama ni vyombo ambayo unataka kununua, hakuna ungumu. Roho wa Mungu ameingia ndani ya moyo wako na mifuko yako. Ni nini ambayo utamfichia? Mungu Baba hakuficha mtoto wake wa kipekee. Hata mifuko yetu Roho wa Mungu aingie na atawale. Na akitawala, there will be freedom in our finances. Bwana Yesu asifiwe. There will be freedom in our finances. Once we involve the Holy Spirit in our monies. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu rahisi, lakini ukileta Mungu ndani ya fedha yako, ulete Mungu ndani ya roho yako, ulete Mungu ndani ya akili yako na mawazo yako, freedom inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Freedom ambayo haiwezi letwa na fedha. Kuna watu ni mabilionea, wanalia kila siku, hawana roho wa Mungu. Wanalia hizo pesa haziwezi chukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Hizo nyumba haziwezi chukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Gari haiwezi chukua, kazi haiwezi, watoto hawezi, bibi hawezi, bwana hawezi. Roho ni mmoja na ni wa ukweli, Roho wa Mungu Mtakatifu. Moto ingie ndani yako, ingie kwa nafasi yako yote. Roho wa Mungu atawale mawazo, Roho wa Mungu atawale usemi wako, Roho wa Mungu atawale mikono yako, Roho wa Mungu atawale macho yako na masikio yako na mfuko wako. Roho wa Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kama witness. Ile siku nilinyenyekea ndani ya Roho wa Mungu, nikamwambia nimetegemea fedha zangu sana, naziweka chini sasa, Nikuinue kwa maisha yangu. Kaniambia, my mercies endures forever. You shall never lack. You shall never lack. Simuambii mjaribu, na waambie muamini. You shall never lack once you involve the Holy Spirit in your life. Si mikono yako utategemea. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ataenda mataifa na mataifa akikuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu atafanya watu wakutafute wakikuletea wewe. Sio mikono yako pekee sasa. Roho wa Mungu atawale hata fedha zako, atawale mawazo yako, atawale roho zetu ambayo sisi hatuwezi tawala, atawale ndimi zetu ambayo hatuwezi tawala. Bwana Yesu asifiwe. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Wewe ni mtumishi wa Mungu mahali hapa Emmanuel, chini wa Pastor Florence, Pastor Joseph, you need the Holy Spirit to serve. You need the spirit that they have. Even if it's a double portion, you need it. Bwana Yesu asifiwe. Na je, ndio huu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu? Kuna vitu ambaye tunafaa kufanya katika mioyo yetu. Haleluya. Katika kitabu cha John 14:15 to 18. The requirement that Jesus left to us to have the Holy Spirit. Kuna kipimo anaangalia ili tuweze kukubali na kupokea Roho Mtakatifu. John 14:15 inasema hivi. Na Joe alisema, brother yangu, if you love me, keep my commandment. Bwana Yesu asifiwe. Je, Yesu akakutokea saa hizi, wewe ni mtumishi wa Mungu, utaona nini kwanza? Prophecy, healing, understanding, tongues, wisdom. Ama utaona Yesu? Utaona Yesu kwanza umpende. Utaona Yesu kama umpende. Utaona Yesu kwanza umwambie na kutamani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ambaye tunaonana ana kwa ana na Mungu katika sehemu yetu ya maombi, je, tunamwambia tunakupenda hata kuliko hizo vitu zote? Siwezi linganisha Yesu na vipawa zote. Yesu ni yeye pekee na hakuna mwingine. Aliyeketi katika kiti chake cha enzi cha neema hawezi linganishwa na kipawa cha maombi, hawezi linganishwa na kipawa zote. Hizo vipawa ni nzema na ni vizuri kuzitamani. Kwanza tumpende Yesu naye Roho wake uingie ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wake uingie ndani yetu. Na unajua tukiwa hapo hapo, Yesu alituambia jinsi ya kumpenda katika kitabu cha Matthew 22. Msitoke hapo, acha nisome. Matthew 22:37 anatuambia hivi. Jesus said to him, you shall love your Lord, your God, with all your heart, with all your soul, with all your mind. Kitu ya kwanza ametuambia nini? Love your God with all your heart, your soul and your mind. This is the first and the greatest commandment. Hizo ndio zile sheria ambaye ziko na nguvu zaidi. Tumpende Mungu na mawazo yetu yote, moyo wetu wote, akili zetu zote. This is the first and greatest commandment. And the second is like this: you shall love your neighbor as yourself. Wewe unahitaji Roho wa Mungu aweze kuongoza maisha yako. Unapenda Mungu na moyo wako wote. Unapenda Mungu na roho yako yote. Unapenda Mungu na akili yako yote. Je, unapenda jirani? Hizo ndizo alituambia, hizi ndio kuu zaidi. Unapenda jirani wako jinsi wewe unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. This is the greatest commandment, love. Na tumehubiriwa vizuri sana leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tu hapo katika mstari wa John, tukienda sasa katika mstari wa 16 inasema hivi. Yesu anawaambia hivi, mkishateria sheria yangu ambaye ni kunipenda mimi na roho yangu yote, yenyu yote, nafsi yenyu yote na akili yote, nitafanya nini? Mstari wa 16, and I will pray the Father and he will give you another helper That he may abide with you forever. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anasema ya kwamba Yesu Kristo, ukitaka Roho wa Mungu aingie ndani yako, umpende Mungu Baba na roho yako yote, nafsi yako na akili yako, na yeye ataomba Mungu aweze kumimina roho yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it never sees him nor not him. Wale ambao kwa kidunia hawezi muona, hawezi hata msikia, hawezi hata mkomboa, hawezi hata mkubali. But wewe unamjua. For he dwells with you and will be in you. Bwana Yesu asifiwe. Umependa Mungu Baba, roho yako, nafsi yako na akili yako. Na Yesu ametazama sauti yako ya kilio akiona venye unamtegemea yeye. Anaomba Baba, anamwambia ile roho mimimia ule mtu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ambayo itampatia nguvu katika nafsi yake na maisha yake, miminia. Wengi tumeambiwa ya kwamba wale wako kwa dunia hawezi mkubali. Wale ambayo wako na tamaa na raha za dunia hawezi mkubali huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tumikia Roho Mtakatifu na utumikie na ile roho ambaye ni ya ule muovu hapa duniani. Lazima ufike mahali ukomae kiroho, useme ya kwamba nataka kutumikia Roho wa Bwana. Nimetumikia dunia miaka mingi, miaka nrudi, sasa ni saa zangu za kumtumikia Roho Mtakatifu. Roho yangu toa pasia zile ambaye nazieka kando nisipate roho wako. Ile ungumu naeka ndani yangu naitoa ili nipate roho yako Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu anamiminya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni roho wa ahadi. Ni roho, is a promise that ukimkubali Yesu Kristo ataachilia Roho wake Mtakatifu aingilie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 13. Luka 11:13. The Spirit of Truth. Luka chapter 11 verse 13 inasema hivi. If you then being evil know how to give good gifts to your children. Anasema ya kwamba Yesu anaongea anawaambia, kama nyinyi na kwamba mko kwa dhambi mnajua kupatiana zawadi mzuri kwa watoto wenyu, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him. Bwana Yesu asifiwe. Kama wenye dhambi wanajua kupeana sana, wale hawaitanishwi na Yesu Kristo wanajua kupeana zawadi sana. Anauliza, na mimi Mungu nitawapatia kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitawapatia kiasi gani? Mungu anatupenda kabisa. Alitupatia mwana wake wa kipekee. Alitupatia mwana wake wa kipekee. Mary akatokewa na malaika wa Mungu. Akaambiwa, ndani yako naweka mtoto wa Roho Mtakatifu. Na huyo mtoto ni Yesu Kristo, ataitwa Emmanuel, Mungu nasi, na atakuwa mwokozi wa hii dunia. Wengi watamkataa. Akaelezewa yote. Mary kama mama akapokea mimba ya Roho Mtakatifu, akapata Yesu. Mary, did you know? Mary, ungejua hadi saa hizi tunaongelea kuhusu mtoto wako. Mary, ulijua huyo mtoto ulipomleta mahali pale watu watajiandaa watake kumwangamiza hata kama hajazaliwa. Ilibidi mahali Wanaisraeli walitoka Canaan, walitoka Egypt, afichwe mahali huko, afichwe huko, afichwe mahali ambayo si kwao, ili atuletee Roho wake, ili alete neema ya damu yake tuweze kuokolewa. Leo ni siku ya kufungua mioyo yetu, tumuamini Yesu Kristo na Roho wake na nguvu zake ziingie ndani yetu.
Roho Mtakatifu anatusaidia na nini? He help us, teach us and remind us all things. Tusome John 14:25 to 26. John 14:25 to 26. Inasema hivi. These things I have spoken to you while I'm being present. Hizi maneno naongea na nyinyi saa hizi, naongea kwa sababu niko na nyinyi. Mstari wa 26. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I have said to you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema huyu Roho wangu ambaye namimina kwenu atawafunza vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama, Roho Mtakatifu atakuonyesha kutumikia mume wako. He will teach you all things. Wewe ni baba, atakusaidia kutumikia mke wako. Wewe ni mtoto, aidha wa kiroho ama wa kimwili, Roho Mtakatifu atakusaidia kutumikia wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Every levels of life. Kevo, Roho wa Mungu atakutumikia kuheshimisha wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu atakutumikia kuinua jamii yako. Unaenda form 3, Roho wa Mungu atakusaidia kuingia form 3 na kufaulu. All things. Hata kwa kazi atakufunza kufanya kazi yako vyema, hadi watu waseme ule Joe akipaka rangi, rangi inang'aa. Roho wa Mungu anakufunza, sio shule. Bwana Yesu asifiwe. Ule mchezaji vyombo akipiga zile maneno yake mahali pale, Roho wa Mungu anamsaidia naye anatuinua kiroho kupitia kwa nyimbo zake. Roho wa Mungu amemfunza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni washa, unataka kutumikia mahali hapa, ita Roho wa Mungu, nisaidie nikutumikie venye wewe upasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mande nilipigia simu pastor nikamwambia nimekuwa na wazo, nikikuja nikiwa kwa gari nikaona makaburi mingi sana ambaye ziko mahali pale Thika. Nikalilia Roho wa Bwana, Roho nisaidie ile kazi ambayo umeniitia niweze kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie niwe mtumishi bora kulingana na wewe, si maoni yangu. Nisaidie kunyenyekea hata kwa kanisa. Nisaidie usipate kiburi, unyenyekee kwa kazi ya Mungu. Nisaidie maneno yangu iwe ya busara na hekima, maneno ya upendo na ya kuleta watu karibu na Mungu. Kama Pastor Joseph anasemanga ya kwamba ile siku utarudi kwa Baba, ni nini itaongea kukuhusu? Ni nini itaongea kukuhusu? Bwana Yesu asifiwe. Kevo, siku moja kuna kuzaliwa na kuna kuwa rapture to God. Tukishazeeka venye tuliambiwa na Pastor wa Sunday, tumezeeka kabisa hadi Mungu ametukujia. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi kwa Mungu atanionyesha, Simon, unaona hii kodhi 4 umeweka yako ilikuwa 20, haujakuwa mwaminifu. Utasikia aje roho yako saa zile unaenda mbele ya Mungu? Roho wa Mungu amemiminiwa ndani yako. Mungu amekuelekeza, amekupatia nafsi ya utumishi wa hapo ya Mungu. Nawe lazima usukumwe ndio ufanyie Mungu kazi. Wewe lazima usukumwe kila siku ndio ufanyie Mungu kazi. Ile siku pastor hatakuwa, Joseph hatakuwa, Joe hatakuwa, Esther hatakuwa, wewe na wewe ana na ana kwa Mungu, utamueleza nini? Ni yapi ambaye itaekelewa kwa moto na haitachomeka? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atuonyeshe mahali Mungu anataka tuende, tuweze kutimisha the will of God and the purpose of God in our life. It is never too late, my brother. It is never too late. Wewe kuanza na kusema siku ya leo, Roho wa Mungu nisaidie nifanye ile kazi ambayo umeniitia ndani ya huduma, ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. He will teach us all things. Conviction. Kitu ya pili, Roho Mtakatifu ni hukumu anatufanyia katika kitabu cha John 16, John 16 7 to 11. John 16 7 to 11.
Ukifika mahali pale niambie amen. John 16. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hamjafika John 16. Watu wanaenda shamba bila jembe. Watu wanaenda shamba bila jembe, watalima aje? Hey, haleluya. Biblia yako iko wapi? Biblia yako iko wapi? Neno la Mungu liko wapi? Kwa kabati. Ikivuta vumbi. Neno la unabii. Neno ambaye linakomboa, linaweka watu huru. Kanisa kuja na Bible hata kama ni ya simu. Bwana Yesu asifiwe. John 16:7 to 11 nasema hivi. Nevertheless I tell you the truth. It is to your advantage. Na Yesu anawaambia kwamba leo nawaambia ukweli tupu na ni manufaa yako that I go away, niende. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Yesu anawaambia, msililie ati nawaambia nawaacha. Msililie mkiona ya kwamba nasulubiwa. Nisipofanyiwa hivyo na niondoke, haina manufaa kwenu. Lakini nikienda, Roho wa Mungu ataachiliwa ndani yenu. Mstari wa 8. And when he has come, he will convict the world of sin. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni governor. Kama ile inawekwa kwa Nissan Mzee Mutua. Saa zile speed inaenda more than 80, inakata mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni governor kwako. Saa zile unatoka from the way of God, unaenda the way of the Satan, the demonic world. Anakuambia hapo Simon si hapako, rudi, rudi. Conviction. Haraka kwa haraka. Saa zile Yesu unakosea, chap chap anakuambia tubu, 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 mara hiyo hiyo. Hapo hujasema vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kumweka ndani yako. Ni governor, he convicts our hearts. Saa zile tunafanya makosa na hatujui, anakuambia Daniel, hapa utembei vizuri. Salim, hapa utembei vizuri. Roho Mtakatifu ndio anakuelekeza. Anakuwa governor wa maisha yako. Anakuwa tester wa maisha yako kukuambia uko njia ya Mungu ama uko njia ile ambaye sio mzuri. Na ndio anasema ya kwamba he will convict the world of sin. Sisi tukiwa mahali hapa atahukumu hii dunia kwa dhambi. Ukifanya dhambi atakuwa ile roho ya ukumbusho, umekosea mahali hapa, tubu haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Atakuja mahali pale, the inner judgment, ile ndani yako we mwenyewe, atakuongelesha ndani ya roho yako akwambie, hapa hujafanya vizuri Simon, hapa hujaongea vizuri, hapa hujatenda vizuri, hapa hujatenda haki. Hii mwendo si ya kimungu, hii maneno haina Mungu, hii maneno haileti utukufu wa Mungu. Atakueleza na wewe, kwa sababu atakukumbusha all things, utakumbuka damu ya Yesu Kristo. Nisamehe nimekosea Baba, nisamehe maneno yangu imekuwa mabaya, nisamehe njia zangu zimekuwa potevu, nisamehe na unirudishe kwa njia yako. Wewe ndiyo njia, njia ya binadamu sitafuata, nataka kufuata na kutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. He will convict you. Saa zile unakosea, lakini ule mtu hatataka Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Atafanya dhambi na hataona ni kitu. Ataua, hataona ni kitu. Atafanya mambo mabaya, hataona ni kitu. Roho wa Mungu shamuondokea. Kwa hivyo haoni hata akifanya vibaya. Hadi ile siku macho yake ya kiroho, the eyes of understanding, zitafunguliwa na Roho wa Mungu, aone nakosea, arudi chini na anyenyekee kama ule mwana mpotevu. Kuna siku ilifika akaona nimekosea, nirudi kwa Baba. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, inakuweka guilt. Unaona kenye nafanya ni mbaya, nafaa kurudi kwa Baba, nafaa kukaa na njia zake. Unarudi mbio, naye Mungu mikono yake saa zote imefunguka, kwa sababu is a God of mercy. Anakukubali na anakurejesha kwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. The inner judgment where the Holy Spirit atakuambia ukifanya dhambi, ukifanya mema na ukienda venye Mungu anataka atakupongeza. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, nini ingine Roho wa Mungu anaweza tusaidia?
Truth and revelation. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli inamaanisha faithfulness, genuineness, accuracy. What we know, what we have heard and the fact. Lazima tujue ya kwamba ni nini tumesikia, ni roho wa Mungu, ni roho wa ule muovu. Atupatie roho yake ya utambuzi, tuweze kujua hii nimesikia ni ukweli, hii nimeona ni ukweli, hii njia naelekezwa ni ya ukweli, hii kitu nafanya ni ya kimungu. Yeye atafungua macho yetu. Katika John 16 verse 13 to 15 inasema hivi, nikisoma kwa haraka. John 16:13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. Bwana Yesu asifiwe. Maybe umekuwa ukitazama moyo wako unaona, ai, udanganyifu imejaa kwangu. Zile mambo nafanya si za kihaki. Kumbe Roho wa Mungu niye anafaa kuwa kielekezo kwa kufanya haki na ukweli. He will guide you in all truth. Bwana Yesu asifiwe. Atakuelekeza na ukweli wote. Kuna ukweli wa binadamu, kuna ukweli wa dunia na kuna ukweli wa Yesu Kristo tutaupata kupitia kwa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. He will guide you in the truth, in all truth. For he will not speak on his own authority. Atakuongelesha na utasikia. Atakuelekeza na utasikia. Kufuata ni uamuzi wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata Roho Mtakatifu ni wewe ukuwe na nguvu ndani wa roho wako, uweze kuobey, uweze kufuata ile Roho Mtakatifu anakuambia. Wengi wanasikia Roho Mtakatifu, wengi anawaelekeza, wengi anawaita, wengi anawainua, baadaye hawataki kumsikiza, baadaye hawataki waongoze. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ako na mamlaka ya kukuambia ukweli. But whatever he hears he will speak. Chochote atasikia ataongea. And he will tell you things to come. Nani asitamani Roho wa Mungu ambaye atakuonyesha hata zile vitu ambazo zitakuja, uweze kujipanga kama mtoto wa Mungu kwa maombi, kwa kuomba na kusifu Mungu. Kama ni jambo fulani ambaye inatokea pale mbele, akuwe wa kwanza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Akuwe wa kwanza kukuambia kuna vitu zinakuja mzuri na kuna vitu zinakuja si mzuri, kaa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wana Kristo ambaye Roho wa Mungu amenyesha na amenyunyishwa ndani yetu, si watu wa kustukiwa na vitu. Si ni Roho wa Mungu anatutayarisha na anatuambia mbele kabla vitu zifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na anaongea kupitia watu. Leo nimeona akiongea hapa na Joe. Leo nimeona akiongea hapa na Pastor Florence. Nimeona akiongea hapa na wale ambao wanaimbisa. Hiyo ni Roho ya Mungu inaongea na kuna kitu inatuelekeza. Sisi roho zetu je, ziko tayari kuipokea na kuitumikia ile sauti? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. He will glorify me. Atatukuza Yesu. For he will take what is mine. Sikia Roho Mtakatifu venye ni mwema. Si tutamani huyu Roho Mtakatifu. Anachukua za Yesu. Anafanya nini nazo? And declare to you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu anachukua za Yesu pale mbinguni anakuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefuata njia ya Yesu Kristo, venye Yesu alimtumikia Mungu, wewe unaweza mtumikia Mungu hivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu anachukua ya Yesu anakuletea, anachukua ya Mungu anakuletea, hautakosa. Bwana Yesu asifiwe. All things that the Father has are mine. Yesu anasema zile vitu zote Baba yangu wako nazo ni zangu, na Roho anachukua chenye ni changu. Mungu amepewa mamlaka, Roho Mtakatifu atupe mamlaka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. What is of Jesus tunaichukua. The blood, the water, the Holy Spirit, the grace, the mercy, the love, zote ambazo zinatoka kwa Mungu anatuletea. Hata kuwa watu wa kuaminika, faithfulness kwa ile kazi ambaye Mungu ametuitia, anachukua ile ambaye ni ya Mungu anatuletea. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia nikinyenyekea, tamani Roho wa Mungu, tamani Yesu Kristo awe kielekezo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zimefichwa, vitu mingi sana, hata saizi hatujaijua. Anagojea mtu mmoja, Esther, Utamani Roho wake akuonyeshe makuu. Anagojea tu mtu mmoja amtamani, amuonyeshe makuu. Ni wangapi wanamtamani siku ya leo? Ni wangapi wanamtamani siku ya leo? Haleluya. Na simpokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya ndani yenu, moto mpya ambaye ufifii. Utaweza kusimama na useme neno la Mungu. Hautaibika mbele ya Mungu, utasimama, atakusimamisha Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The things that are hidden. Ni vitu gani ambazo zimefichwa? Hebu tuende katika kitabu cha 1 Corinthians 2:9. 1 Corinthians 2:9. Je, kuna vitu zimefichwa hatujui? Kuna vitu zimefichwa hatujui. 1 Corinthians 2:9 inasema hivi, nitasoma kwa haraka. But as it is written, eyes has not seen, nor ears heard, nor have entered into the heart of man the things God has prepared for those that love him. Vitu zimefichwa, vitu Mungu ambaye ametayarishia kwa wale watu wanampenda, zimefichwa na ni Roho Mtakatifu ataziona. Take what is mine and declare unto you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hadi saa hizi bado zimefichwa kwa ufalme wa Mungu. Anagojea mtu tu ambaye atamualika ndani yake, achukue za Mungu na amuelekeze yeye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema hivi, but God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Kuna vitu zimefichwa za Mungu. Wale ambaye wanampenda, wale ambaye wanapenda Yesu Kristo atawaombea Roho Mtakatifu ajazwe ndani yao na uweze kujua zile vitu zimefichwa, zile vitu hazijaisikiwa, zile vitu hazijaionekana, zile vitu hazijulikani hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nini ingine Roho Mtakatifu anafanya? The Spirit of God intercedes for us. Hiyo ni kitabu cha Waroma 8:27 to 29. Romans 8:27 to 29. Zile vitu Roho Mtakatifu anafanya. Kumbe yeye ni intercessor ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile tunaomba, kumbe hata yeye kuna maombi inachemuka ndani yetu. Na anatuombea kwa sababu anajua the mind of God. Who knows the mind of God? The Spirit of God. Nani anajua akili ya Mungu? Roho wake pekee. Yeye ndiye anaweza fanya utafiti wote. Yeye ndiye anajua hata zile vitu unahitaji kesho, kesho kutwa. Yeye ndiye anaijua kenye watoto wako wanahitaji. Yeye ndiye anaweza kuletea. Anasema hivi Romans 8:27. Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Ni Roho ambaye ni wa hekima sana. Bwana Yesu asifiwe. Huu Roho anachunguza, na hata akikusaidia kwa maombi, anaomba kupitia kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu juu yako ya maisha ni nini? Yeye anajua kuomba kupitia hiyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu anajua Mungu na anajua akili yake. Mstari wa 28. And you know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Zile vitu zote njema zinafanya vyema kwa wale wote ambayo wanampenda Mungu, wale wote ambayo wameitwa kwa sababu ya kusudi lake. 29. For whom he foreknew, he predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Anasema ya kwamba alijua, akatazama, akajua ya kwamba Adam alianguka, akajua ya kwamba Adam alianguka kwa dhambi, mtoto wake ambaye hana hatia, hana dhambi, akuje akuwe Adamu wa pili. Na ndio tuweze kumuona Mungu venye anakaa, venye sisi tunaweza kaa, venye sisi tunaweza endelesha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anatupatia matumaini katika kitabu cha Waroma 15:13. Wale ambao husoma kitabu ya Mungu hawachoki. Neno la Mungu la unabii halichoki. Unaweza soma leo hadi jioni, ila tu ukiwa na Roho Mtakatifu atakupatia kiu cha kusoma neno la Mungu.
Lakini kama una Roho wa Mungu, tukisoma mistari mbili hautaweza kushika, kwa sababu roho yenye ambayo iko ndani si ya Mungu, hauwezi pata kiu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa kuambia, mnasoma neno la Mungu la unabii, the Holy Bible. Kila siku tunasoma na jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Romans 15:13. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Mungu anasema akujaze katika upendo, akupatia joy, furaha, akupatie amani kwa kuamini Mungu, kwa sababu utakuwa na matumaini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kunaweza kuwa umefika mahali unapoteza matumaini ya Mungu? Unaangalia maisha yako, matumaini unaona iendelee. Unaangalia maisha yako unaona sina hope hata kwa maisha. Roho Mtakatifu, hiyo ni pengo lake, ukimwalika atakupatia matumaini mpya ndani wa hii dunia. Atakupatia matumaini mpya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, na hii ni ya muhimu sana. Ile kitu ingine ambaye Roho Mtakatifu anafanya ni kuweka watu wakfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Consecration. Bwana Yesu asifiwe. Kijiko ya kukula hauwezi enda uchote nayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Mwiko ya kupika ugali hauwezi chota nayo maji. Slasher hawezi pika nayo ugali. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi chota maji na ngunia. Hii ni parables. Hii ni parables. Bwana Yesu asifiwe. Consecration. Acts 13:2 inasema hivi. Acts 13. Acts 13:2 inasema hivi. As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, "Now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." Roho Mtakatifu huita watu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu unaita watu. Mwito ambaye unaona uko ndani yako, Roho Mtakatifu ndio atakuita na akutie wakfu, akutie mafuta ndani ya mwito wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambayo wanatumikia Mungu, ni kuomba Roho Mtakatifu aendelee kuwatia wakfu ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo zao. Wajue ya kwamba wao ni watumishi, si wa kusukumwa. Injini yao iko na mafuta ambayo ni ya Roho Mtakatifu, inaendelea na haizimiki. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote Mungu amekuita, unahitaji Roho wa Mungu akutie wakfu. Alisimama na kulikuwa na watume wa Mungu, akasema nataka niekee kando Barnabas na Saul, kuna kazi ambaye nimewaitia. Hata siku ya leo anasema ya kwamba kuna watu wanataka wajieke kando ili aweze kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawatasukumwa, watu ambao wanajua ile kitu ambayo wanafaa kufanya. Wewe ni worship team leader, unajua kazi ya kufanya. Roho Mtakatifu yeye ndio msukumo wako, sio pasa kukupigia simu fika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaosha hapa, Roho Mtakatifu ndio anakupatia hiyo mafuta na busara na hekima ya kupanga mahali hapa panapendeza na panaonekana utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ndio anakutia wakfu. Lazima tunyenyekee kwa Roho wa Mungu atutie mafuta yake. Tusiwe waasi, kwa sababu kuna spirit of rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit of rebellion. Saa zile unakuja Thursday, kuna mkutano mahali hapa, fellowship inakwambia usiende. Roho Mtakatifu nitie wakfu, Thursday nafaa kuomba mahali hapa. Mafuta yangu inafaa saa zote iwake. Roho yangu inafaa saa zote iwake na utukufu wa Mungu. Sunday nifike mapema, sijapigiwa na Esther simu nifike. Nakuja nikijua niko na nia na Mungu kwa busara yake amekuita kwa kazi yake, uinuke uweze kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Ya mwisho nikimalizia, na sidanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Romans 14:17. Hii ilinifurahisha sana. Holy Spirit reveals the kingdom of God. Sikia venye anafananisha ulimwengu ama ufalme wa Mungu. Romans 14:17. For the kingdom of God is not eating and drinking. Ufalme wa Mungu si chakula, si kukula na kukunywa, but righteousness, peace, joy in the Holy Spirit. Hiyo ndio ufalme wa Mungu Esther. Na Mungu akubariki unanisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata unisikize, unasikiza Mungu. Mungu akuinue. Mungu akuinue hadi tushangae. Na ndimi zote zitaamka juu yako. Saa hizi. Saa hizi tumezizima in Jesus mighty name. Umebarikiwa. Umebarikiwa Esther. Anasema ya kwamba ufalme wa Mungu sio kukula na sio kukunywa, but ni haki, amani, furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Nikakumbuka wimbo ambaye tulikuwa tunaimba tukiwa primary. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice, we shall rejoice for. Hao wali nursery hawakusoma, walipita juu. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit anatuletea amani ndani yetu, anatuletea furaha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu kuna vitu anafanya ndani yetu, lakini wengi hawampatii nafasi aweze kutimiza. Wengi wanazima moto wa Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu pia anatufanya tuwe wana wa Mungu. Tutanyenyekea, tutajua jinsi ya kunyenyekea kama wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu. Na ataweza kupendua mawazo yetu tumtumikie Mungu kama wana. Neno la Mungu linasema honor your parents. Honor your parents. Honor your parents and the days will be long. Hata saizi naambia watumishi wote wa Mungu mahali hapa, tuko na wazazi. Honor your parent and your days will be long. Wewe ni usher. Wewe ni praise and worship team. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Honor your parents. Utumishi wako utakuwa mrefu zaidi. Saa zile hauoni wazazi wako, utumishi wako unakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipokuwa uko unashushwa chini. Pastor akatuambia wengine wananyang'anywa vitu zao zinapewa wengine because they don't honor their parents. A rebellious son, a rebellious son. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni na matumaini ya kwamba hautakuwa na rebellious spirit, utakuwa na roho wa Mungu. Wele mahali Mungu amekuita na utumishi wako utang'aa. Nguvu za Mungu zitashuka juu yako na utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zitashuka ndani yako na hautasukumwa hadi wazazi wako wa kiroho watasimama waseme, I'm proud of Esther. I'm proud of Alex. I'm proud of Salim. I'm proud. Mzazi wako wa kiroho akisema nimefurahishwa na mtoto wako, ni baraka tu. Ni baraka tu. Ni baraka tu. Ni baraka tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa zile unakwaza wazazi wako hata bila kutamka neno, utumishi wako unakatwa. Unakatwa. Maybe ulikuwa utumikie Mungu miaka 100, inakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu atufungue macho yetu ya kiroho. Tukitumika, tutumika ndani ya roho wa Mungu. Hakuna kufurahisha Mungu. Unajua mwito wako ni mgani, uchukue hatua ya imani na utumikie Mungu kama utumikii mtu. Hapa kwa kanisa utumikii Pastor Joseph, Pastor Florence, unatumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye maisha yako iweze kuinuliwa, maisha yako iweze kuongezeka ya kiroho na hata ya kimwili. Na hata wazazi ambao walituzaa tuwaheshimu, ndio miaka yetu ikue zaidi. Saa zile mzazi wako, aidha wa mzazi wa kukuzaa ama wa kiroho, anakasirika juu yako, miaka unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sitataka kuendelea kutoka hapo kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Nawaomba kwa mnyenyekeo, please do not grieve the Holy Spirit.
Usihuzunishe Roho wa Mungu. Simama. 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 Lilia Mungu. Lilia Mungu. Nyenyekea mbele ya Mungu. Lilia Mungu, nitumie jinsi wewe unataka. Lilia Mungu, nitumanie msaidizi ambaye atanisaidia kwa hii kazi ambayo umeniitia, siwezi na damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lilia Mungu abadilishe usemi wako. Lilia Mungu abadilishe hata your character. Lilia Mungu abadilishe hata eneo ambayo unaishi, ili uweze kutafuta Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maybe mahali unaishi hata upati nafasi ya kuomba. Maybe mahali unaishi ama ile vitu ambayo inakuzingira. Lilia Mungu abadilishe hiyo nafsi ambaye iko ambaye hauipendi, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu na utembee na yeye kwa ana. Ifike mahali uchukue hatua ya imani, useme hii mwili wangu kama venye Mungu Yesu Kristo alivunja, na ivunja yote, wewe uweze kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Navunja akili zangu zote, wewe uweze kuingia utawale. Navunja moyo wangu wote, uingie kwa mwili wangu utawale. Oh. Wangapi watamulilia Mungu? Wangapi watamuita Mungu awabadilishe? Mungu ako na mpango maalum ambaye haujui. Unaambiagwa tu unashindwa. Ai kweli. Ai pastor kweli. Ai hiyo mwito ni yangu. Vunja, vunja, vunja kiburi, vunja hasira, vunja zile ambazo zote ni za ule muovu. Vunja mikutano ambayo si ya kimungu. Potea. Miguu yako isikimbie mahali ambayo ni pa kutoa damu ama pa hasira. Mdomo wako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Vunja apate nafsi ndani ya moyo wako, apate nafsi ndani ya maisha yako. Utukufu mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusimame tuweze kuomba.